Huyo Nelson Koech ni chairman wa Defense Committee in the National Assembly, anapatia police orders tofauti, shoot to kill. Ruto ni commander in chief, anapeana instructions tofauti kwa polisi, shoot in the leg. Murkomen anapeana shoot to kill. So polisi wata implement order ya nani? Wata implement ya Ruto ama ya Murkomen na Nelson Koech? Hao waende wakae chini, hao watu watatu wafanye mkutano kwa lugha yao, waelewane, wakuwe na ajenda mbili. Ajenda ya kwanza waelewane, watu watapigwa risasi wapi? Watapigwa kichwa ama mguu ama mkono ama matako moja, waelewane, let them agree, ama itakuwa shoot to kill. Jambo la pili, waelewane, kuwa na mtu mmoja kati yao, wachague mtu mmoja kati yao mwenye anatoa hizo orders kwa polisi. Sio Ruto anaongea, Nelson Koech anaongea, Murkomen anaongea. Our National Assembly today is nothing, is nothing. Our National Assembly has become a useless entity, a useless forum because of Moses Masika Wetangula. Speaker anaweza kuenda aje, a speaker of a National Assembly, somebody who should be neutral in our politics, somebody who should not take sides in politics, anaenda kule kuambia Wakalenjini ati you must rise up and defend your son. You must rise up and defend your son. And nimeona kwa mitandao very many Kalenjins have trusted what Wetangula said, because citizens in this country have realized that they cannot fight each other. Wale watu wako chini hawezi piganishwa. Si huyu Wetangula aende kwanza kule Bungoma adeal na Natembeya. Natembeya amemnyorosha huko, amemmaliza. Si arudi huko adeal na Natembeya, anaenda huko Trans Nzoia kudanganya Wakalenjin ati Ruto is your son, rise up and defend him. Defend him against who? Beating drums war, yet he's a speaker and is beating the drums of war. Na yeye ni speaker. Shame on you. Shame on Wetangula. You are a shame to the Luhya community. A shame to the Luhya community. Moses Wetangula Masika ambaye ni speaker wa National Assembly. It is a total shame to this country that we have somebody like Wetangula as a speaker. Somebody who does not even qualify to be a chairman of a cattle dip or a chairman of a funeral committee is a speaker in our National Assembly. The reputation and dignity of our National Assembly has been eroded. Our National Assembly today is nothing. Is nothing. Our National Assembly has become a useless entity, a useless forum because of Moses Masika Wetangula. Kuna mahali hii bunge yetu Speaker Kenneth Marende alikuwa amefikisha mahali heshima ya speaker ya National Assembly, heshima ya bunge ya Kenya. Speaker Kenneth Marende alikuwa ameipeleka juu sana. Speaker Kenneth Marende hakuwa anachukua, yeye alikuwa mtu wa ODM, but pale kwa bunge hakuwa anaegemea pande yoyote. Speaker Kenneth Marende. Lakini huyu Wetangula ana behave, ana run bunge ya Kenya kama family business. Speaker anaweza kuenda aje, a speaker of a National Assembly, somebody who should be neutral in our politics, somebody who should not take sides in politics, anaenda kule kuambia Wakalenjini ati you must rise up and defend your son. You must rise up and defend your son. And nimeona kwa mitandao very many Kalenjins have trusted what Wetangula said, because citizens in this country have realized that they cannot fight each other. Wale watu wako chini hawezi piganishwa, wamefunguka macho, hawezi piganishwa na watu kama wakina Wetangula. Si huyu Wetangula aende kwanza kule Bungoma adeal na Natembeya. Natembeya amemnyorosha huko, amemmaliza. Si arudi huko adeal na Natembeya, anaenda huko Trans Nzoia kudanganya Wakalenjin ati Ruto is your son, rise up and defend him. Defend him against who? Beating drums war, yet he's a speaker and is beating the drums of war. Na yeye ni speaker. Shame on you. Shame on Wetangula. You are a shame to the Luhya community. A shame to the Luhya community.
Marende ndio alipatia Luhya community heshima. Kenneth Marende ndio alipatia Luhya community heshima. Kenneth Marende alileta heshima kwa Luhya community. Lakini mtu kama Wetangula huyu, mtu ambaye anapenda tumbo yake, mdomo yake ni ya kupayuka tu, haina break. Ameletea Luhya community fedheha, ameletea Luhya community shame kwa sababu ya ulimi yake. Huyu mtu hata hakuwahi kuvaa speaker wa National Assembly. Ametuletea fedheha sisi kama jamii ya Mulembe. Mtu anaenda kuambia watu huko ati rise up and defend your son. Unajua ukiambia Wakalenjin rise up and defend your son, you know what it means. You want to burn this country, Wetangula, because you will escape Kenya. Because your sons and daughters are not living in Kenya, you want to burn our country. Tunajua hii Kenya ikichomeka Wetangula atatoroka. That is why he is inciting Kalenjins. Si aende kule Bungoma incite wale Wabukusu wapigane na Wabukusu wengine. Si yeye ako na Wabukusu ambao wanamfuata na wengine wanafuata Natembeya. Si aanzie huko apiganishe Wabukusu na Wabukusu. Anataka kupiganisha Wakalenjin na nani? Kalenjins to defend Ruto against who? Yet Kalenjins are suffering under this regime like any other Kenyan. Wakalenjini ni watu walikuwa kwa business. They were farmers wa mahindi. They have been pushed out of maize business na watu wakubwa pale pale juu wana import mahindi wanajaza kwa cereals. Kalenjins hawana mahali ya kupeleka mahindi yao, wanapata cereals zimejaa kwa sababu Ruto na marafiki zake wanatoa mahindi nje wanajaza kwa cereals. So mnafikiri Wakalenjin wanasikia raha under this government? Very, very many Kalenjins have been become poor under this regime. They have become so poor under this regime. So mimi nataka kuambia Wetangula, as the Luhya community, 2027 ndio tunaenda kuonyesha kwamba sisi tumefunguka macho. Na siasa yako Moses Wetangula, kula hii ya speaker, ukule ukiendanga, ukule ukienda. Hiyo Bungoma County tunaenda kufagia yote, hakutakuwa hata na MCA. MCA wa Ford Kenya hata mmoja hatapatikana Bungoma. Saa hizi Western mzima ni Tawe movement, kwa sababu Natembeya anaongea mambo ambayo yana affect watu. Natembeya anaongea mambo ya afya, anaongea mambo ya elimu, anaongea. Lakini wewe Wetangula imekuanga tu miaka yote kutembea na Wabukusu kwa mfuko kama mandizi, ukitafuta mahali utawauza. Tunatembea hapo ukisema rise up, rise up and defend your son. Nonsense. In this country, and the ICC must be taking note. I know ICC investigators are in Kenya secretly. They must be taking note of warlords like you, of warlords like you. And another one called Nelson Koech. Anaambia polisi shoot, shoot and kill. Ruto anaambia polisi piga risasi mguu. Murkomen anaambia polisi shoot and kill. Hawa watatu Murkomen na Nelson Koech na Ruto si wakae pamoja, waelewane, wakuje na msimamo mmoja, tujue ni wapi wanataka kushuti. Wanataka kushuti kichwa, wanataka kushuti mguu, wanataka kushuti kifua, wanataka kushuti mdomo. Si wakae watatu, wao ni watu wa jamii moja, wafanye mkutano kwa lugha yao, waelewane ni wapi itashutiwa, kuliko huyo Nelson Koech ni chairman wa Defense Committee in the National Assembly, anapatia police orders tofauti, shoot to kill. Ruto ni commander in chief, anapeana instructions tofauti kwa polisi, shoot in the leg. Murkomen anapeana shoot to kill. So polisi wata implement order ya nani? Wata implement ya Ruto ama ya Murkomen na Nelson Koech? Hao waende wakae chini, hao watu watatu wafanye mkutano kwa lugha yao, waelewane, wakuwe na ajenda mbili. Ajenda ya kwanza, waelewane watu watapigwa risasi wapi, watapigwa kichwa ama mguu ama mkono ama matako moja, waelewane, let them agree, ama itakuwa shoot to kill.
Jambo la pili, waelewane, kuwa na mtu mmoja kati yao, wachague mtu mmoja kati yao mwenye anatoa hizo orders kwa polisi, sio Ruto anaongea, Nelson Koech anaongea, Murkomen anaongea. Sasa polisi watachukua ya nani? Waelewane, let them agree. Mimi nasema hivi, jambo la mwisho, hata Ruto afanye nini, aende juu arudi chini, afanye nini, atumie police brutality, afanye nini, my friend, I'm telling you that Ruto is done and is finished. Yeye amalize hii miaka 2 imeenda, imebaki, aende nyumbani polepole. And what we want to tell Ruto, vile Uhuru hakusupport wewe, but sheria ililazimisha Uhuru hand over power kwa wewe kwa sababu ya sheria. Na wewe tunataka kukuambia prepare to hand over power peacefully. Prepare to hand over power peacefully. Nasikia ukisema ati I will not hand over to people who have no agenda. Who told you that you should hand over? Who told you that it is you? In fact, if you read our constitution, there is nowhere where our constitution says that an outgoing president must go to hand over. Our constitution inataka tu Chief Justice akuwa hapo na Registrar of Supreme Court, hawa watu wawili na president elect. Hii mambo ya kuhand over ni kipindi tu ambayo mli create, haiko kwa sheria ya Kenya. So sio wewe utatuchagulia ule mtu ambaye uta hand over kwake. It is sisi tutachoose. Wewe prepare to hand over peacefully and go home. Asanteni na Mungu awabariki.